Imani kwa hili amesimama, kusaidi masikini, wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi. Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama. Upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni mwingi wa sikitiko, huruma wawaonea walio na matatizo, mbio wawatatulia. Mola takulipa obo mazuri unayotenda, takuepusha na moto, peponi utendangia.
Ni kijana mwenye moyo wa kufanya khairati, kuwasaidia ambao wasiokuwa na dhati. Twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati, twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Shairi ni
Bismillahi, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu mnao tutazama kwa hivi sasa ni AL-YATEEM Project Group. AL-YATEEM Project Group leo tuko kwenye kijiji cha Boyani katika kaunti ya Kwale. Walillahi alhamdu, leo tumeweza kuzuru Kwale County kuja kuwafikishia na wao tabaruku ya amana hii ya gari mbili hizi za maji mnazozishuhudia hapa. Hali ya ukosefu wa maji katika vijijini bado ni donda ndugu, ndugu zangu Waislamu.
Walillahi alhamdu, tumefanya miradi ya maji mingi katika kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Kaloleni na Rabai, na hivi sasa tumeelekea katika kaunti ya Kwale. Walillahi alhamdu, leo tuko kwenye kijiji hiki cha Boyani kuweza kufikisha amana ya gari mbili hizi za maji. Baada ya kupokea amana hii, Al-Yateem Project Group imepokea gari hili moja, ni amana kutoka kwa mama yetu aliyoko Norway. Mungu amjazi kila la kheri mama yetu huyu kwa kusimama na kheri kama hizi. Na gari la pili hili ni amana tuliyoipokea kwa ndugu zetu kikundi cha Majmuatu Mu'tasimin. Pia Mungu awajazi kheri kikundi kama hichi kwa juhudi zao mbalimbali kusimama na mambo ya kheri kwa nyanja mbalimbali, haswa kusimama imara na kikundi cha Al-Yatim. Ndugu zangu Waislamu, kikundi cha Majmuatu Mu'tasimin si kigeni kwenye video za Al-Yatim. Wameweza kusimama kwa miradi mbalimbali ikiwemo ya maji, ya vyakula, ya kusimama na wagonjwa na mambo kadha wa kadha. Kikundi hichi kwa kweli kimejitolelea kwenye kusimama kwa mambo ya kheri mbalimbali. Sisi kama Al-Yatim Project Group, letu kubwa ni kuwaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwafungulia mambo yao kwa milango mbalimbali kama wao walivyoweza kusimama na mambo ya kheri mbalimbali. Na vile vile mama yetu huyu kutoka Norway aliyeweza kuwa sababu ya watu wa kijiji hiki cha Boyani katika kaunti hii ya Kwale wataweza kunywa maji kwa sababu kupitia wewe mama yetu. Allah akufungulie kila la kheri, Allah awekee sadaka hii kwenye mizani ya hasanati zenu, yauma la yanfa'u malun wala banun. Ndugu zangu, hapa huyu ni ustadhi wa madrasa hii na ndiye imamu wa msikiti huu wa Boyani. Tutampa tuzungumzie kidogo na tupatie kalimatu shukri inshallah. Karibu ustadhi.
Asante. Bismillahirrahmanirrahim.
Eka karibu na mdomo.
Katika kituo hiki cha Masjid Ummul Banin Boyani, mtaa Kinango Sub County, tunashukuru kwa kupata maji. Kwa kuwa maji ni donda sugu katika eneo hili, tumeweza kutafuta kwa muda mrefu. Mvua sasa hivi iko na miaka 2 haijanyesha. Ukitaka maji uwe na pesa, tumane bodaboda 300 ndio uweze kupata mitungi 6. Kwa hivyo tumeshukuru. Kitu kingine tunaomba, tumeshukuru kwa kupata maji na tunaomba pia tuweze kupata mahali kwa kuhifadhia maji inshallah. Hivyo pia kuna shida ya chakula, tukipata pia mfadhili ama mhisani yote ambaye atatusaidia katika hilo tutashukuru inshallah. Watoto hapa wanasoma, tuko na darasa moja bado tunahitaji tupate angalau darasa lingine la pili. Watoto hapa ni 85. Hivyo basi tukipata tutashukuru inshallah.
Inshallah. Naam, ni sauti ya ustadhi na imamu wa maeneo haya, ni vilio mbalimbali anavyoweza kuvifikisha kupitia kwa Al-Yatim kwenda kwa wahisani.
Oboni mwenye imani kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walo nacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.